Mimi nasikia huzuni kubwa sana.
I feel very great sorrow.
Tumepanda mahindi, tusichoke kuomba, tuombeni Mungu,
We've planted our maize. Let's not be tired to pray. Let's pray to God.
maana vilio vitakuwa vingi hapo nyuma.
Because the cries will be so many in future.
Ikiwa leo
If today
mvua zisinyeshe,
the rain won't rain
watu wakapata chakula
and people get food,
tena mpaka mwaka huo mwingine,
again till next year. Really?
hapana.
No, no, no.
Na huko ambako tumekutegemea, mara nyingine utatoka maeneo mafuriko yalisomba kila kitu.
And where we depend on us, the floods eroded everything away.
Hata kama mwaka jana tulivuna,
Even if we harvested last year, it will be finished.
si vitaisha? Ndio wanatembea na waza, Mungu tusamehe, utupe mvua ya chakula.
That's why I normally walk around and say, God forgive us. Give us rain for food.
Yesu siku moja aliombea mtu,
Jesus one day prayed for somebody
akamuuliza waona nini?
and asked him, what do you see?
Alikuwa haoni huyo mtu.
He could not see, he was blind.
Akamwambia anaona watu kama miti.
He said, I see people like trees.
Funga macho tena.
Close your eyes again.
Akamuombea tena.
He prayed for him again.
Kwa hivyo kurudia maombi na kurudia maombi si dhambi.
So repeating prayers is no sin.
Hujapata kitu unaomba Mungu.
If you've not found anything, pray to God.
Kama yule mjane aliyegonga mlango na akagonga mlango mpaka akafunguliwa.
Like the widow who knocked on the gate and knocked again till she was opened for.
Tumuombeni Mungu atusamee, atupe mvua ya chakula.
Let us pray to God to forgive us and give us rain for food.
Yale yatakutwa hayajakauka yatafufuka. Yale mahindi yatakutwa hayajakauka, mimea ile itakutwa haijakauka, na mahali imeharibika tutapanda tena.
The maize is still growing right now, and the crops still growing in the farms, and we'll still plant again if it rains.
Mmea wote ni mvua tu inyeshe,
Any given crop only depends on rain.
haijalishi ni majira gani, bora maji yako bora udongo umeloa.
It doesn't matter, but only water, so long as the soil is wet.
Si lazima mwezi gani ndio wa mvua.
It doesn't mean which month for the rain, no.
Tutapanda tena.
We'll plant again.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumuombeni Mungu wetu wa mwanzilishi huyu atusamehe, atupe mvua ya chakula.
Let us pray to our God of the founder here to forgive us and give us rain for food.
Tulivyomuomba Mungu atusamehe, atuokoe na mafuriko, hivyo hivyo atusamehe,
How you prayed unto him, God forgive us and save us from the flood. The same way, let him forgive us
anyeshe mvua kote kusiko na mvua huko.
and bring the rains everywhere. It's not raining right now.
Hata nimepigiwa simu kutoka huko Ukambani kwa wandugu huko, wanasema mahindi yamebeba, mvua imepotea.
I've been called from this side to Kambani areas. The maize is almost, but now the rains have stopped.
Namwambia si huko tu, hata huku pia ni kila mahali.
I say it's not only that side, but also our side too.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuliombeni Mungu wa mwanzilishi
Let's pray to God of the founder
atusamehe vile tulivyomlilia.
to forgive us. How we cried unto him, God to forgive us
Mungu atusamehe, atuokoe na mafuriko kule ambako bado haijafika, na tukaokolewa huu.
and save us from the floods where it did rain, and we were saved.
Basi hivyo hivyo tumlilieni Mungu, tumwambie Bwana Mungu wetu atusamehe,
So all the same, we cry to God. We tell him, Lord our God, forgive us, and let him give us rain for food.
atupe mvua ya chakula kule ambako kumekauka kila mahali, atupe mvua ya chakula.
Where it's dry everywhere, let him give us rain for food.
Anayo hapa, iko hapa hapa mawinguni.
It's just here hanging.
Juzi ilipiga kidogo wa.
The other day, it rained a little bit.
Haleluya.
Hallelujah.
Aiangushe mimea ambayo imeanza kunyauka ifufuke huu,
Let him bring the rain down. At least the drying crops to grow up again.
ili wanadamu wapate chakula na wanyama pia wapate chakula.
For human beings to get the food and the animals to get the pasture.
Ukitembea hapa nje manyasi imeanza kukauka.
When you walk around, the grass is dried up.
Tutakula nini?
What will you eat?
Sisi ni wanawake Baba.
We are his children, God.
Tuwa dhambi kutoka tumboni.
We are sinners from the womb.
Rehema zake zishuke tusamehe,
His mercy is to come down and forgive us
atupe mvua ya chakula.
and give us rain for food.
Haleluya. Wengine wamelima hawajapanda,
Hallelujah. Some have cultivated, not planted.
wameingoja.
They've waited and waited.
Sisi wengine tulipanda,
Some of us planted.
hayajafika mahali.
The crops have not grown any big.
Na Bwana Mungu wetu atatusikia.
And the Lord our God will hear us.
Tuseme tuliomba basi ni basi.
Don't say we prayed, now it's enough.
Turudie maombi ya kurudia.
Let's repeat again. Repeating and repeating the prayers.
Bwana atasikia kilio chetu.
The Lord will hear our cry.
Haleluya.
Hallelujah.